Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Alhamisi tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2020. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Kumekucha salama kabisa, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeiona siku njema hii ya Alhamisi njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji, karibu nikusogezee magazeti ambayo yamejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida, kama ada, mimi asubuhi na mapema nakwenda kuletea magazeti haya hapa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, taratibu ngoja nikusogezee magazeti yetu haya hapa na leo tuanze kimichezo michezo. Mpenzi mtazamaji, kama unavyojua siku ya jana Simba walipimana ubavu pamoja na Azam. Mambo yalikuwa vipi? Wanakwambia wakishinda Yanga kufuru ya mwaka Simba. Boko Luis Kagere waweka milioni 80 mezani. Pia nakwambia ukivaa tu jezi Jumapili milioni 2 wa jukwani unalamba milioni. Umeona mambo hayo. Wanakwambia Klopp ashangaa kupigwa bao Mane. Anakwambia kiingilio Atletico pamoja na Liver ni majanga. Hapo anakwambia kombe la FA leo Alhamisi ni Derby pamoja na Man United saa 4:45 usiku. Wasauzi watia mkono kuibeba Yanga taifa. Anakwambia watumia kompyuta kuianika Simba FC. Pia anakwambia Simba sasa tuleteni tuwanyooshe. Katika ukurasa nyuma gazeti la Mwanaspoti wanakwambia imekaa vibaya ligi kuu England kuchezwa bila mashabiki, kisa ni corona. Corona imeshakuwa tishio duniani sasa. Mpenzi mtazamaji, wanakwambia ligi kuu ya England sasa inachezwa bila mashabiki, ni ndani kwa ndani. Kwa ina maana vipato sasa vinakuwa vimepungua. Katika gazeti la Mtanzania hapa tukiachana na magazeti ya michezo, tuende magazeti haya hapa ya Hard News. Mtanzania wanakuambia tahadhari ya corona kanisani pamoja na misikitini. Waziri ataka waumini waache utaratibu wa kupeana mikono, awataka kunawa mikono kwa maji ya dawa kabla ya kuingia ibadani. Pia anakuambia ni baada ya watu kama 4,000 Korea Kusini kuambukizwa kanisani. Anakwambia aagiza mashuleni kwenye taasisi watu kunawa maji yenye dawa. Pia anakwambia Makinda asemuni alivyofanya kazi na ya kuuza baa. Anakwambia Marekani yaahidi kuendeleza bwawa la umeme huko Ethiopia. Pia anakwambia Lema kortini leo, Chadema watoa kauli. Katika habari picha kama unavyoona hapa, Samia Suluhu akisalimiana hapa na Mama Gertrude Mongella kwa staili hapo ya viganja tu. Katika Mtanzania ukurasa wake wa nyuma anakuambia Martha Saranga afunguka kuimba gospel, Kagere Boko Luizi chini ya ulinzi. Pia anakuambia Email aahidi burudani ushindi. Katika gazeti la Mwananchi wanakuambia RPC hatuna taarifa za vurugu mkutano wa Mbowe. Samia Suluhu ataka wanawake wasiwe vikwazo kwa wenzao. Ujumbe wa Maalim Seif kwa Magufuli amshauri kukutana na viongozi wa vyama vya upinzani kwa pamoja. Ajipanga kugombea urais Zanzibar, aapa kulinda ushindi wake. Pia nakwambia mvua kikwazo ujenzi mradi wa kufua umeme mto Rufiji huko. Anakwambia mkurugenzi Iringa azungumzia mchakato wa kumng'oa meya. Pia anakwambia Lema kortini leo augua ghafla huko polisi. Daraja lililobomoka la mng'oa kigogo TANROADS Morogoro. Ukurasa nyuma anakwambia Emel aitaka Simba uwanjani. Anakwambia madaktari watoa agizo corona kwa wachezaji, wanariadha 9 kufuata viwango huko Djibouti. Katika gazeti la Majira hili hapa wanakwambia China ya muhakikishia Rais Shein wa Tanzania wapo salama. Profesa Kabudi kawaongoza msafara wa wajasiriamali huko Komoro. Anakwambia kesi ya mauaji ya mfanyabiashara J4 yaanza. Anakwambia upelelezi kesi ya Magoti bado kitendawili. Maalim Seif afichua siri mazungumzo ya JPM. Pia anakwambia ni kuhusiana na kile kilicho jikita Kumweleza baada ya kumtafuta muda mrefu. Pia nakwambia aendeleza kilio cha mtu cha tume huru kumpa Membe masharti. Anakwambia Mkameruni atozwa faini ya milioni 100. Hapo nakwambia Chadema ya charuka kushikiliwa kwa Lema. Ukurasa wa nyuma anasema ML Kariakoo Diblay nyepesi sana, mvua za tibua mechi VPL Mbeya City Costa zikitakata. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo anakwambia Lema kufikishwa mahakamani leo, polisi waeleza chanzo ajali iliyoua watu 7 huko Lindi. JPM wapinzani wagusa wananchi. Anakwambia Mbatia aibukia Mbeya asema si dhambi kukutana na rais. Umi aonya wanaopotosha kuhusu corona. Anakwambia viongozi wa dini tusaidieni Watanzania wawe na tabia ya kutosambaza taarifa zisizo sahihi. Anakwambia Majaliwa au Mbogo ukarabati barabara huko Moro kwa kwenda Dodoma. Ukurasa wa nyuma anakwambia Wanyama achana na Tottenham derby, wamtegemea Rone kuiua United, wape salamu zao huko Yanga. Yanga tayari kuikabili Simba. Simba Queens akamatiki. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakwambia James Mbatia kunguruma Mbeya. Anakwambia makandarasi wasiotekeleza miradi kukiona. Pia anakwambia bodaboda ya mpoza Haji Manara yafutiwa matokeo Kili Marathon 2020. ACT ya mpa masharti Bernard Membe. Pia anakwambia maprofesa wafunguka mkutano wa JPM na wapinzani. Makinda awapiga kombora wa bunge viti maalum. Upelelezi kesi ya Tito Magoti kizungumkuti, virusi vya korona vya watoa jela wafungwa kama 54,000 hivi. Pia nakwambia Lema augua ghafla selo kupandishwa kortini leo. Ukurasa nyuma nakwambia Manara afutiwa matokeo Kili Marathon, corona yaivuruga TFF. Hapa nakwambia kuelekea mechi watani Yanga Sport Club Simba za Jimwamba Fai. Gazeti hili hapa la Jamvi la Habari wanakwambia mradi wa umeme bwawa la Nyerere wafikia 11%. Hai wa mkataa Freeman Mbowe. Anakwambia wampa makavu live akiwa jukwaani akihutubia. Pia anakwambia asema wanataka siasa za maendeleo jimboni mwao sio porojo za kisiasa. Pia anakwambia wachoshwa na ratiba zake za kufanya mikutano ya kuvizia kila anapofika uchaguzi. Anakwambia wasema safari hiyo 2020 hawampi kula kutokana na kutokuwa na msaada wa wananchi wa Hai. Waziri wa afya agiza wilaya zote kutenga maeneo ya washukiwa wa corona. Ukurasa wa nyuma nakwambia Thabiti Zakaria achukua nafasi ya Jafet Idi Azan. Pia nakwambia Manula alala 3 dhidi ya Yanga. Ni lazima rais wa Kafu kutua nchini Machi 7, 2020. Anakwambia Jurgen Klopp kipigo cha jana hakijaniumiza kichwa. Haya, gazeti hili hapa la Jiji wanakwambia Manara amvulia medali Kili, avuliwa medali Kili Marathon. Anakwambia waziri SMZ Kafu imeacha goli bila kipa huko Zanzibar. JPM amefilisi hoja za upinzani. Huyu mbunge wa Kafu anakwambia utabiri wa Dr. Bashiru kwa Membe sasa ni 100%. Hoja ya kutaka wakutani uwanjani yanukia. Maalim Seif avunja ukimya, atoa msimamo, afichua chanzo kikao cha faragha na JPM. Samia, wanawake ni jeshi kubwa, gombeni uongozi. Meneja TANROADS Morogoro atumbuliwa. Ukurasa wa nyuma wanakuambia wachezaji wazuia kushikana mikono. MI Simba ijiandae kisaikolojia. Mpenzi mtazamaji, hapa nakwambia kiporo Man City Arsenal kupashwa Jumatano. Haya hapo magazeti mpenzi mtazamaji ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Alhamisi tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2020. Asante sana kwa kuwa na mimi, tukutane kesho kama kawa asubuhi na mapema.